Okay, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Leo hii tupo na mgeni mmoja muhimu sana. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya kifedha, jinsi gani ya kujua kutumia hela yako, jinsi gani ya kuweza kujua unaitumiaje hiyo hela baada ya kuipata, jinsi gani ya kuweza kuiwekeza na kuweza kuhakikisha kwamba unakuja kustaafu sio kwa mateso, bali kwa furaha na kuweza kuondoka hapa duniani kwa amani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo tutakuwa tunaongea hapa, kuanzia historia ya mtu, changamoto, maisha alivyoenda mpaka sasa hivi na anachokifanya hapa Marekani ni nini. Karibu sana dada Jane.
Asante, asante sana kaka Ernest. Yani hii ni kwa kweli ni siku ya furaha kuwa hapa kuongea Kiswahili na nikiwa Marekani. Yani ni mambo mazuri kabisa. Hizi platform tunatakiwa tuwe nazo nyingi sana. Nashukuru kama ulivyosema, mimi jina langu ni Jane, la mwisho ni Moshi Maloda. Nafurahi na hapa natoka hewani kutoka California.
Sio California, unasema the great state of California
The greatest state of California.
au unasema California Republic. Hiyo ni nchi ya California hiyo.
Kama kaka Ernest anavyokuambia hapa, the great state of California, si ndio? Kwa hiyo nafurahi kweli kuwa hapa, yani ni kumshukuru tu Mungu kwamba tunaweza kukutana tukaongea tukaweza kupeana changamoto kwa kweli, kwa sababu sisi watu tunaongea Kiswahili sio Watanzania peke yetu, kuna wenzetu wengine pia.
Ndio hivyo, kuna watu wengi Kenya, Uganda baadhi, Congo, Burundi, Mauritius, Komoro, kote huko.
Kwa hiyo wote tunaweza kuongea Kiswahili, tupeane changamoto katika ya maisha tuliyoko huku ughaibuni, ili tuweze kukamilisha kilichotuleta huku. Umeona?
Ndio. Swali la kwanza nianze na wewe.
Sawa kabisa.
Marekani umekaa kwa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Marekani mimi nimekaa hapa kwa miaka 23 na nimekuja hapa nikiwa na miaka 20 baada ya kumaliza form 5 and 6 tunaiita huko Tanzania, na kama nchi nyingine hiyo ndo inaitwa high school hapo. Kwa hiyo ndo nilipomaliza hapo tu, mimi nimemaliza mtihani wangu wa taifa, wiki moja iliyofuatia nikaondoka.
Yeah. Wow. Mimi wakati namaliza mtihani wa chuo kikuu UD, namaliza mwezi wa 5, najua kabisa nimeshapangiwa chuo gani kwenda Marekani kuja kufundisha Kiswahili. Lakini kwa inabidi nisubirie miezi mitatu sababu chuo kwa kijafunguliwa mpaka mwezi wa 8. Nimaliza mwezi wa 5, mwezi wa 8 na kuja hapa. Kwa hiyo ni miaka 12 na nusu iliyopita. Kwa mimi niko nusu yako hapa.
Aise, kwa hiyo mimi hapa nimebobea.
Wewe umeshabobea hapa. Ulifikia jimbo gani ulivyokuja mara ya kwanza?
So mara ya kwanza mimi nilishukia New York. Umeona, nilivyoshukia New York nikakaa pale mwaka mmoja na miezi kama 5 vile ndo nilikaa. Alafu nikaangalia usawa wa kwenda shule nikaona pale panakuwa parefu.
Yeah.
Nikageuka naona panakuwa parefu. Basi nikawa na rafiki yangu mmoja yuko Michigan bwana, akaniambia njoo huku bwana, kinaeleweka. Si unajua sisi njoo, inawezekana tutabanana hapa bwana.
Midwest ni cheap, ni very easy.
Mimi nikasema isiwe shida. Basi wakati huo tunajua kuna yale mabasi ya Grand Hall,
Yeah, Grand House, yeah.
mimi nikachukua hilo baba, nilikaa masaa lakini nilifika. Kwa hiyo nikachukua basi nikaenda, basi ndo nikaanza shule kule mpaka nikamaliza.
Mimi mtu akija Marekani akiniuliza swali nisome kozi gani, huwa namuuliza maswali yafuatayo. Unakuja kufia Marekani au unarudi Afrika? Kama unarudi Afrika, soma kinachokupa faida Afrika. Hicho kitu cha kwanza. Ila kama unakuja kufia Marekani, lazima usome vitu vya hapa ambavyo vinakuwa vina faida. Usije ukasoma Marekani sociology au political science au sijui history, so what? Unaona? Kama umepewa scholarship huna ujanja, soma kulipia. Ila kama unasoma na kufanya kazi na hela yako kutoka mfukoni, lazima umakini strategic, unasoma kitu gani. Na mimi nawashauri watu wasome kozi za sayansi, na kama mtu mwenye uwezo asome masuala ya nursing, kwa sababu mojawapo ni kwamba ina advantage kubwa. Moja, hata financial crisis iwe namna gani, ajira unayo na inalipa vizuri. Na najua wewe kwa miaka kadhaa kwanza, kabla hujazungumzia kazi yako sasa hivi, ulikuwa ni professional registered supervisor, all those kind katika masuala mazima ya unesi.
Si ndio hivyo?
Ndivyo.
Wazo la kusoma unesi ulikuja nalo toka Tanzania, ulipata ukiwa hapa Marekani?
So unajua sisi Tanzania, unajua wanavyotupeleka shule wanatugawana, right? Unaenda sayansi huku unaenda biashara. Mimi ndo nilikuwa wale wa sayansi wale tulirushwa.
Kumbe ulikuwa kipanga tangu kutoka zamani bwana. Mimi niligonga F ya hesabu.
Ala. Kwa hiyo bwana wakanirushia huko kwenye sayansi. Walivyonirushia sayansi, basi sisi tukitoka kule tunakuwa na mimi nilikuwa ni mmojawapo wa wanafunzi 30 waliochaguliwa katika Tanzania kwenda kusomea nutrition. Kuna hiyo program ilianzishwa Jangwani, walikuwa wanachagua watu kutoka nani maeneo tofauti, mikoa tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mmojawapo mwaka 1996. Kwa hiyo walivyonichagua bwana, na mimi nikaenda kule, kwa hiyo nilikuwa niko special hapo. Kwa hiyo nimekuja huku niko mzima kabisa, nasema mimi nitakuwa dokta bwana, right? Nimefika pale nakutana na udokta, udokta unakutana na mimi. Na ulipiaje huu? Inakuwa mbinde. Basi nikaangalia kama sio hivyo unatakiwa ufanye nini uwe dokta. Mimi wakasema bwana naweza usome pre-med. Nikasema nikisoma pre-med sitotengeneza hela.
Yeah.
Nikisoma nursing nitapata bachelor na nitatengeneza hela. Hivyo ndo nilivyoamua kwenda nursing.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nikasoma nursing, nilivyosoma nursing, nilipofika katikati nikamaliza, umeona, nikawa nimebahatika kupata mtoto hapo katikati kwenye age ya 25. Ikabidi nichukue detour, life inakuita unakokwenda. Nilivyochukua detour, rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye yeye aliendelea kwenda kuwa daktari. Mimi nilivyochukua detour nikabidi nifanye kazi, nilee mtoto bwana. Nilivyofanya hivyo nikanogewa. Sikurudi tena kwenye udokta, nikaendelea na unesi sasa. Mpaka nilipokuwa nimefikia mwaka jana nilikuwa miaka 15, niliweza kuwa mmojawapo wa meneja katika hapa hospitali moja kubwa hapa Oakland, California. Nikafanya kazi pale, nikaachana na nursing kabisa Julai tarehe 3 mwaka jana, ndo nikaachana na hiyo completely, nikairetire kabisa hiyo career yangu ya nursing. Sasa hivyo ndo nilivyokuwa.
Tutakuja kuzungumzia hapo kwenye retirement ya unesi na unachokifanya mambo ya financial. Hiyo ndio topic kubwa tutakuja kuiongelea kwa sababu watu kama sisi Waswahili tuna matatizo hapo. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo. Haya, swali lingine sasa. Wakati unakuja Marekani from day one ulikuwa umekuja kwamba with the mindset kwamba na hapa kuna possibility ya kuishi maisha yangu yote Marekani, au unakuja kusoma naenda kununua vipaji kule Vunja huko wapi huko au huko Kibondo Kigoma wapi? Ulikuwa ni plan yako ya kuja huku na kurudi, au in mindset kwamba okay nitakalokuwepo na hilo hilo hilo, lakini au safari moja uanzishe safari nyingine?
Mimi nilikuja huku nikijua kabisa kwa kweli liwalo na liwe lazima kieleweke. Sirudi kokote.
Ulikuwa umekuja umejipanga.
Mimi nilikuja nishajipanga hapa, yani ni njia moja. Umeona? Yaani ile tunajua tiketi ya kurudi wanakupa tu ili uweze kuja. Mimi nilijua njia moja tu mpaka leo nimesimama hapo hapo. Sio kwamba sitaki kurudi kwenye nchi yangu, ni kwa sababu katika maisha ni maisha yako ni pale ulipo. Vingine vyote ni future dreams, umeelewa, goals. Lakini kama hujue uko wapi, lazima uone kwamba mimi hapa ndo nilipo, mimi hapa ndo nitakapotengeneza maisha yangu ili iweze kukusaidia wewe kuweza kuwa na mipango mizuri hata ya baadaye. So kwa hiyo mimi niliamua toka ninaingia hapa bwana, hii ni lazima kieleweke, lazima nipasue.
Ngoja niweke comment mbili hapo alafu nitakuuliza swali hapo hapo. Kukuongezea hapo kwamba ulikuwa umekuja tayari umeshajua kwamba sio kwamba lazima uwepo Tanzania, sio kwamba unaichukia nchi yako. Mungu hata ameumba Adamu na Hawa alimwambia aliyosema yafuatayo, maneno yafuatayo: enendeni duniani na mkaijeze dunia. Hakusema nendeni Tanganyika au Tanzania sasa hivi. Kubaliana kwanza hapo. Hii Tanganyika, Tanzania, Zanzibar, sijui Kenya, Uganda, huyo ni mkoloni. Nilizaliwa kule kwa sababu babangu na mamangu walikuwepo kule. Ila huzuiliwi kwenda any part of the world as long as unakuwa katika njia sahihi, legal ways. Lakini mbili, hata kama ukifa Mungu haji kujaji wewe kwa sababu wewe ni Mkenya au wewe kwa sababu ni Mtanzania. Anakujaji wewe kama mwanadamu umefanya nini hapa duniani. Kwa hiyo tusiji confine sisi wenyewe kwamba lazima mimi ndio mzalendo, kwamba lazima nibaki hapa. Wako ni mzalendo wa dunia. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini swali sasa linakuja hapo. Ile hasira ya wewe kusema kwamba nitakuja nitakaa Marekani naenda sasa hivi ndio safari moja uanzishe nyingine, ilikuja hiyo morali ilikuja mwaka gani na vitu gani vya kuforce namna hiyo hapo? Kwa sababu unasema baada ya kumaliza high school ukawa tayari una ticket, baada ya siku mbili tatu ukaja.
So hiyo morali imetoka wapi? Si unajua kila mtu anakuwa na nyumbani tunapotoka kila mtu anakuwa na maisha fulani, si ndio eh? So kila mtu anakuwa na mifano. Unaona, unakuwa una mifano. Ukiangalia kwa nchi yetu ilivyokuwa na maisha tuliokuwa tunaenda na sisi tuliokuwa tumepata opportunity ya kukua na kwenda shule mjini, umeona eh? So unakuwa huko una exposure, unaona na vitu vinakuwaje. Wewe ukiangalia wenzio wanaopata opportunity ya kuja huku wanasoma kihalali, umenielewa eh? Hawavutani mara mwalimu kasema hivi akupe D. Kuna hivyo vitu vingine vilikuwa vinatokea tokea, hajakufelisha ovyo, hadithi ndefu, but at the same time unaangalia katika familia yangu ni wangapi wako Ulaya kwa sisi tunasema, si ndio? Sasa wewe upate opportunity ya kwenda Ulaya alafu urudi. Sasa hiyo force kwa sababu ukiangalia ratio imeenda upande, si ndio eh? Wangapi wako Ulaya, wangapi wako huku, na walioko huku wanaendeleaje, umeona? Kwa hiyo ile nani curiosity wanasema kwa Kiingereza, ule mshauku shauku ulikuwa unanifanya mimi nikaangalie, je, maisha huko yakoje? Lakini nilijua katika young age kwamba nilivyokuwa nikiendelea kusoma, nimesoma mimi ni watoto wale ambao nimeenda vidudu na kikombe cha uji eh? Nikatoka huko nikaenda nani shule ya primary ya kawaida ya kukaa na kuruka dirisha kutoka nje. Umeelewa? So nikatoka hapo nikapasi nikaenda sekondari, umeona eh? Ambayo ni sekondari ya kawaida, tunaweza tukaruka ukuta tukatoroka shule, alafu na umenelewa, na bado unaweza ukachelewa, mwalimu akita anawachapa hawa, unaingia kwa pembeni unakimbia. Hiyo yote nimeenda, umeona? Na nikaenda nani high school ambayo ilikuwa pia ni ya serikali. Kwa hiyo mimi nimepitia hizo zote, umeona, katika hayo. Kwa hiyo kutafuta maisha ilikuwa kipaumbele kwamba mimi siku zote nimekazana sana kuenda ninapokwenda. Sasa nimepata opportunity ya kutoka nje, alafu ananiambia nirudi, yaani haiwezekani.
Mimi kwa upande wangu wakati niko darasa la 5 ndio nilipofanya maamuzi kwamba sintoishi Afrika. Sio kwa nia mbaya, ni kwamba tu motivation, kwamba kuna sababu kadhaa zilitokea miaka hiyo 95, 96 around the same time, kwamba nitaishi huko, nitaoa huko, maisha mengine yataendelea huko. Lakini mtu anasema hizo akili za kitoto, lakini kwamba nikaa consistent katika mazingira namna ile pale. Kwa nilipopata nafasi ya kuja huku, nilisema kwa sababu kwa project program kuja nayo kwa ya mwaka mmoja. Nikasema ikishindikana kabisa kama narudi kule, nikasema mimba ni miezi 9. Kwamba siwezi kurudi, nitafanya kama babake Obama, siwezi kurudi Afrika alafu mtoto wangu akazaliwa kule, wakati niko na opportunity ya kuacha rais mwingine huku Marekani. You never know.
I like your retirement plan.
Yeah, kwa hiyo it was a very good plan, like kwamba, lakini nashukuru Mungu kwamba ile determination kwamba nimekuja hapa from day one kwamba nabaki hapa kihalali mpaka maisha yanaendelea. Kwa hiyo ilinisaidia. Haya, tuje kwenye swali lingine. Wewe umekuja hapa, umepitia michakato yote, sasa hivi una miaka 20 na kama nilivyozungumza kwamba kitu kimoja hapo kwa sisi immigrant tunachelewa kujua mambo mengi sana ya mafanikio, zile njia za kufanikiwa tukiwa hapa Marekani, na hasa immigrant wa Tanzania. Tofauti kidogo West Africa ni kidogo ni tofauti na sisi, wanaweza kashare sana information. Sisi wa Tanzania tuna share, lakini ni kwamba mtu anamjua sana, lakini tofauti ile kwamba tu siku hizi nafuu hiyo imetokea sasa hivi, watu kuna magrupu ya WhatsApp, kuna nini, watu tuna share, lakini ni kwamba kidogo tunakuwa tumechelewa. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna information nyingi tu watu hatujui. Mtu anaweza kukaa miaka mitatu minne hajui kwamba tofauti ya checking account, saving account, credit card, oh, what is the importance ya credit score, hajui mtu. Mtu mwingine ambaye anaweza kaa hajui kwamba mfano hata kama mimi ni immigrant, kuna vitu fulani nikivifanya hivi hapa vitaweza kuniposition mimi katika mazingira ya kuweza kufanikiwa mbeleni. Kwa upande wako wewe, ni vitu gani ukiangalia maybe ile miaka ya kwanza kwanza unatamani ungejua hizo information mapema? Vitu gani uliviona kwamba ulichelewa kuvijua? Kama ungevijua sasa hivi tungezungumza habari zingine, sasa hivi ungekuwa kama mtu mwenye hela kama vile Mark wa Facebook.
I say, yani swali ni zuri kweli kweli kwa sababu vitu ambavyo mimi ningevijua katika masuala ya kunani, kwa sababu nilichakalika sana nilivyokuja hapa kwa kweli. Kwa hiyo vitu ambavyo sikuvijua nilivijua ukubwani, na nikasema ningejua mapema kutokana na dedication ndio kwa nimeiweka, ningenisaidia sana ni nani, sheria za pesa Marekani.
Ndio.
Hiyo hela inakuwaje Marekani? Ukiiweka kwenye akaunti uweke akaunti gani? Kwa nini na nini? Hizo sheria kwa Kiingereza rules za hela ningezijua mapema. Ndo hizo nilizozijua nimechelewa. Ndo maana mpaka mimi niliweza kubadilisha nikatoka nursing nikaja hapa, kwa sababu iliniuma mimi sana kwamba mimi nimechakarika kweli kweli miaka yote hii na mimi sijui bado vile vile. Wewe umekaa chini na mtu, wewe imagine kwamba wewe fikiria kwanza, fikiria umekaa na mtu, umeshakaa maisha yako ukaona kwamba nina masters mbili na bachelors, mimi ni manager, natakiwa kuwa director, umenielewa eh?
Yeah.
Na watoto wanaenda private school, life ni nzuri, umeona tunakula, tunalala, tunaamka, si ndio? Alafu unakaa na mtu mwingine anakufundisha kitu hujui, na una masters ya business na hujui, unamwangalia mara mbili hujui. Yaani hiyo ilinitia mimi machungu, nikasema haiwezekani nimekaa hii nchi yote na sijui huyu mtu anayenifundisha saizi ni nini. Kuanzia hapo nikasema nahakikisha nitafundisha kila mtu anayesikia, asiyesikia, asiyetaka, wote nitawaweka humo humo, mradi wasikilize tu, kwa sababu sheria za hela na hizi zina Marekani bwana ndo zinazotufanya sisi. Hii nchi bwana ni system, unaingilia huku unatokea kule. Wajanja ndo wanajua washukie wapi katika hilo train. Ndo hiyo mimi nikisema kitu chochote ambacho ningeweza kujua ni hizo rules of money.
Wewe kujua hizo rules of money na matumizi yake na mambo ya kujua akaunti gani, ku retirement unafanyaje, investment unafanyaje, ulikuwa ni mwaka wangapi umeweza kuvijua hivyo vitu baada ya kuwa Marekani?
Ala, mi nimejua na miaka 40 ndugu yangu, 40.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana. Kwa hiyo kama ungejua wakati umefika hapo ile miaka ile mwaka 96 97, tungezungumza habari zingine. Compound yako sasa hivi interest sijui nini, tungezungumza habari zingine sasa hivi.
Yani mi nikikwambia kwamba yani tunafanya hivi vitu ili wenzetu waweze kujifunza kutokana na sisi tulichojifunza, umenielewa? Ndo maana tunakuwa wawazi, tunawaambia watu ukweli. Nimekaa miaka 20 mizima na shule nimekwenda. Ningekuwa sijaenda shule labda ningesema ningepata shule. No, nimekwenda shule na sikutega vile vile. Umeelewa? Na bado nikawa sijui. Sio kosa langu mimi kwamba effort sikufanya au sikuweka umuhimu. Hapana, ni system. Kila kilichokuwepo cha system ya Marekani nilikuwa nakijua, lakini nilichojifunza hakiko kwenye system ya kawaida.
Katika hicho hicho ambacho mimi mwenyewe ni muhanga na watu wengi sana ni wahanga katika masuala mazima ya kifedha na mambo ya namna ile pale. Changamoto tunakutana nayo wengi kama immigrant ni kwamba tukija Marekani tunakuja na mazingira kwamba how can I get more money, tapataje hela nyingi, na sio kwa biashara. Tunawaza katika mazingira ya kupata hela kupitia ajira. Mimi nilikuwa napiga mshahara milioni 1, milioni 2, nikifika pale napiga kazi Walmart na kusanya hii hapa, nikipiga box huku sehemu nyingine, na nikipata kazi nikiwa supervisor hapa. Kwa tunakuwa mmoja mara kwa mara, wengi wetu tunakuwa na mindset kwanza moja ya kuajiriwa. Alafu kitu cha pili ni kwamba kwa sababu tunakuwa tumeconcentrate pale, tukianza kupata ile, kwa mfano kama unaona kwamba mtoto anaenda katika good school, unakula vizuri, una nyumba nzuri, unafanya nini, tunaamini tumefika katika American dream. Lakini the real dream is financial independence. That is the real dream. Real dream sio kuwa na mortgage. Kuwa na mortgage hiyo mimi naita ni invisible chain. Ni utumwa ule ule kwamba amka saa 12 weka alarm 5, usichelewe kwa bosi wako asikufukuze kazi. Unaona, kwa sababu ni kwamba huna any other way ya kusurvive miezi miwili mitatu ijayo bila kuwa na ile ajira. Unaona? Sasa basi, Katika mazingira namna hiyo hapo, wewe unawaambia vipi watu wanakuja sasa hivi? Hilo ni moja. Lakini mbili, watu ambao wanadhani wamechelewa, amekaa naye miaka 20 au miaka 15, anaendelea maisha ya kawaida hivi hivi, akipata hela yake anaweka tu kwenye checking na normal saving, hajui any other way. Obviously ana 401k yake ametulia kule, lakini tu kwamba hana utaratibu mwingine. Huyo mtu namshauri kwamba amechelewa au aanze sasa hivi, a forget everything, aanze kula good time, afanye nini huyo mtu?
I like that. I say, yani hilo ni swali, maswali mawili matatu ni mazuri sana kwa watu ambao wanasikiliza, si ndio? Kwa sababu number one, hakuna mtu ambaye atawahi kuchelewa kwa sababu hatujafika.
Ndio.
Umeona eh? Hatujafika. Inawezekana wewe inabidi uchimbe zaidi ya wengine, lakini lazima uanze kuchimba. Umeona eh? Kama mtu anakuambia ukichimba hapa kwa chini utakutana na dhahabu, utaambia ah, mimi nimeshachelewa, nitaipata lini? Au nianze tu nione kama nitafika, si ndio? Kwa sababu huna dhahabu hiyo. Namba mbili ni wale watu ambao wanaingia sasa hivi. Wanaoingia sasa hivi, jamani, msiwe mnaogopa kwamba watu wakiwasemesha kuhusu pesa watu wote ni wezi. Jamani, sio wote wezi. Kama haujasaini chochote, haujawapa information yoyote, ingia jifunze, because utakachojifunza kutoka kwa rafiki yako aliyokuleta kinategemea na yeye anajua nini na yeye alijifunza mahali. Kwa hiyo watu unakuta wameshikilia ile elimu aliopewa na mjomba wake, labda ndo kamleta, hasikii mtu mwingine kabisa.
Ndio.
So umeona? So kujifunza ni muhimu. Na wengi wanakuwa na bahati, kunakuwa kuna YouTube sasa watasikia vitu kama hivi. Si wengine hapa wakati tunakuja hakuna YouTube wala nini ya.
Kuna vya Facebook, hakuna vya WhatsApp.
Hakuna Facebook, hamna na WhatsApp, hamna chochote, huoni chochote.
Unanunua calling cards kumpigia mtu Tanzania.
Na inaishia katikati, hujamaliza conversation. Kwa hiyo unaangalia sasa, kama we kweli umeingia sasa hivi, usichukue tu kila information ya mtu aliyokuambia ndo hiyo ikawa ya muhimu, umeona? Na usiende makazini ukawa na ile amani ya Afrika, kwamba mwajiri wangu anataka mimi niwe katika position nzuri kabisa. Hakuna, mwajiri ni mfanyabiashara bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kama mfanyabiashara yeye kila siku anafikiria nini? Nitengeneze hela zaidi. Kila anachokipa anachokiita benefit ni kwa sababu anataka kukukalisha tu wewe pale muda mrefu. Umeona? Angalia, chambua, jifunze. Umeona? So ili uweze kufika. Kwa wale ambao wanasema labda wamechelewa, kaa chini na mtu ambaye ni financial professional ambaye ana approach kwenye kueducate ili akufundishe. Sio mtu ambaye anataka ufungue hii account bila we kujua hii account inafanyaje kazi. Umemention kidogo retirement, sijui 401k. Wengi wanaweka hela kule kwa sababu mwajiri tu kasema waweke.
Nikaweka ya. Hajui inavyo operate, hajui any other way kwamba
Hawajui. Hawajui. Sasa we kama unaambiwa hii ni benefit na ujue benefit yako ni nini? Ni benefit kweli?
ni kitanzi hicho.
Umeona? Kwa hiyo sio kwamba ni mbaya, hapana. Zijue tu ili ujue mimi bwana, kutokana na hizi benefit wanazozipa mimi nimekubaliana nazo, nitaendelea nazo. Lakini sio ukae tu kwa sababu mwajiri kasema. Wewe unajua kwa ajili wewe umefungua hiyo account, yeye mwajiri anafaidika kiasi gani? Kwa sababu kila mwajiri anakuweka wewe pale ni kwenye sehemu ya hiyo kazi peke yake. Ukitoka wewe anamweka mwingine. Leo alikuwepo Asha, kesho Juma. Wao hawana shida, wanabadilisha tu, lakini kazi yao inaendelea. Kwa hiyo jua mambo ulipo. Ukifika sasa na wewe sasa, ubaya ni kwamba sisi ni waamini sana. Tunaamini majengo, umeelewa? Sisi wa Tanzania tuna mtindo, ukiingia benki unaamini kila mtu kwa sababu umeingia benki.
Yeah.
Ukiingia kazini unaamini kila mtu kwa sababu umeingia. Yule si ni meneja wa HR, wewe unajua anafanya nini?
Yeah.
Unajua ametrainiwa vizuri, umenielewa? Sasa unachukua hiyo hiyo account unarudi kwa yule yule mtu ambaye amekupa account kumuuliza inafanyaje kazi. Hapana, kuna kitu kinaitwa second opinion.
Second opinion.
Fikiria hivyo tu. Kwa mfano mtu angekuja hapa akakwambia today, yani I say NST, huo mguu wako inabidi tukate wa kushoto, si ndio? Wewe mwenyewe utaanza kumuuliza, kuna madokta mengine wauangalie huu mguu kweli? Lakini hatufanyi hivyo kwenye hela zetu. Lakini mguu tutakuwa wachungu kweli kuukata. Lakini hela zetu bwana, hatuangalii second opinion kabisa.
Kwa hiyo mwe tunaangalia jamani, tuwe open minded. Wanasema kwamba hata ukimwangalia yule aliyekuwa ameuza recipe yake ya KFC, si ndio? Alikuwa na miaka 65.
Yeah.
Sasa angefika 50 aka give up, hamna KFC leo.
Ndio.
Kwa hiyo hamna mtu ambaye amechelewa, ila inabidi wewe sasa uwe kwenye mwendo kasi.
Yeah.
Umeona? Uende mwendo kasi. Usije ukasema sijachelewa, yule dada akasema sijachelewa. Inabidi upande basi la mwendo kasi.
Kwa kweli. Haya. Kitu kingine, kwa sababu umeshazungumzia masuala lazima uwe na financial professional. Watu kwanza wafahamu, naongea na professional mwenyewe kwanza, sio kanjanja wa mtaani. Kuachilia kwamba tunaposema kwamba amesoma unesi, bachelor, masters, masters nyingine, amefanya kazi katika mazingira hayo kwa miaka 15, ameamua finally kuacha kuja kuwa financial professional. Na nafahamu kwamba ulianza as a part time, baadaye umeamua kuhamia moja kwa moja kuacha hiyo hapo kazi za unesi kuja katika mazingira ambayo ni full time financial professional. Kitu cha kwanza kama tunavyozungumza kwamba nilivyozungumza mara ya kwanza kabisa kwamba watu wengi tukija hapa tunawaza ajira, mara watu wengi tunafanya kitu kama pale. Kwa level ya ajira uliokuwa umefikia na kwa upande wa unesi ule pale na super title kama manager na ukiweka masaa mengineyo pale, kumeki katika hela ya Tanzania milioni 400 500, that is normal kwa mwaka, ambao ni kama dola 200,000 mpaka 250,000, 300,000 sometimes. Kuna vitu ambavyo katika maisha, yes, unapata hela, lazima uviangalie vitu vinginevyo beyond ya ile hela. Wewe kwa nini uliamua kuacha kupata mshahara mkubwa ambao kwa mwaka karibia milioni 400 500, ambao dola 200,000, 250,000, 300,000, kuja kufanya kazi unayoifanya sasa hivi?
Yaani hilo swali naulizwa sana, yani watu wananiuliza sana kwa sababu watu wengi sana kama sisi wa Afrika huwa tuna vitu ambavyo huwa tunaona ni muhimu. Cha kwanza huwa ni elimu. Kama hauna elimu fulani watu wanakuona wewe hauna maendeleo, si ndio? Tumechukua elimu tukaiweka na masuala ya maendeleo. You know, namba moja. Namba mbili tunaangalia sana title. Huyu bwana ni meneja, basi huyu anaonekana na yeye ameendelea zaidi ya yule mtu mwingine anayefanya kazi. Umeona? So kwa hiyo vitu hivyo vyote watu ndo wanageuka. Cha tatu tunaangalia ni kiasi gani analipa. Lakini hiyo ukiangalia kwa kweli kakaangu, inakuwa unajiuliza, unakuwa ukiangalia ukigeza na kitu gani? Umeona? Kwa sababu kama wewe umekaa na watu ambao wanatengeneza hela chini yako, lazima utaona wewe umefika mbali, right?
Ndio.
Lakini ukiwa unakaa na watu ambao wewe ndo uko pua kila siku, huwezi kuendelea kukaa vile. Umeona, wanasemaga kwamba hivi wewe ni sawa tu ni average na wale watu watano unaoongea nao the most, si ndio?
Ndio.
Sasa angalia hao watu watano unaokuwa unapiga nao story, wao wako wapi na wewe uko wapi? Kama wewe ndio unawapa ushauri zaidi, kimbia.
Yeah.
Umegundua? So hiyo ni sawa na makazini, kwa sababu kila mtu anayefanya kazi, umeona, yuko mbali kiasi gani katika yule mtu ambaye anakuwa na ndo biashara yake. Sio yule CEO waliomlipa aweze kuirani hiyo biashara, hapana. Yule mwenye biashara yuko mbali kiasi gani na wewe. Kama ukiona hivyo, unaangalia kwamba kama wao wana uwezo wa kukulipa wewe 250,000, wewe unafikiria unatengeneza kiasi gani kwa ajili yao wao?
Zaidi yake mara mbili, mara tatu, mara nne.
Mara ngapi? Umeona? Kama wao wamekupa 250,000, wewe unatarajia unafikiria wewe wamekupaje wewe 250,000 kama wao hawajatengeneza hata mara 10 yake, si ndio?
Yeah.
So ndio maana watu wanakompea tu wanachokipeleka nyumbani kutokana na walitoka wapi au wanajua hela kiasi gani. Kwa hiyo ni hela upande mmoja. Upande wa pili ni purpose ya maisha. Kwa sababu sisi ili tuweze kuishi, kila mtu anaamka asubuhi tu, sio kwamba ngoja nikalipe mimi hela ya nyumba leo, ngoja niende kazini, si ndio? Lazima anasema nataka nimuone mwanangu akue, aoe, umenielewa eh? Mwanangu aende shule nzuri. All those ni purpose, right? Sio hela, ni purpose.
Yes.
Kwa hiyo unafikia kwenye maisha unaangalia, je, nikiendelea, unaangalia unasemaga hivi, ulishawahi kuinterview your past? Angalia maisha yako miaka 10 iliyopita, Alafu ujiulize swali useme, ukiendelea kufanya kitu hicho unachokifanya leo, miaka 10 yako inayokuja itakuwaje? Na ukiangalia na ukawa mkweli wewe, lazima uache kazi unafanya.
Kweli kabisa.
Sasa watu wengi wanajua hicho kitu lakini hawana njia ya kutoka hapo. Mimi nilipata njia ya kutoka nilivyopata hii platform. Kwa nilivyopata hii platform nikaona kwamba mimi mwenyewe kama ninachukua nani pride kwamba nilijifunza vitu vingi na sijui wangapi wenzangu wako hivyo. Na kama hao wasiojua ndo customer wangu, umenielewa? Na mimi hapa naweza nikaendelea miaka 10 hapa ninakofanya, au nikabadilisha miaka yangu 10 nikawa sehemu tofauti. Nikasema ngoja nijifunze. Mimi nilianza kwenye kujifunza tu, nikajifunza kama ulivyosema, naenda kazini mida hii ambayo iko katikati, weekend nafanya hivi, mpaka nikafikia hatua kwamba hii kitu actually inasaidia watu na inaweza ikanisaidia na mimi na familia yangu. Basi nikaamua kuacha huku, nikaweka nguvu yangu moja katika hili, ndio iliyoniwezesha hata mimi kuwa hapa katikati ya siku kama hii, naweza kuongea na wewe na Watanzania wenzangu au Waswahili wenzangu huko walipo, kwamba jamani, tusiwe waoga, tujifunze tu, tuangalie wenyewe ili tuweze kuweka nguvu zetu wenyewe. Hii platform niliyopo na uwezo mimi kuwaachia watoto wangu nikiamua muda wowote, lakini zile degree zote siwezi kumwachia mtu.
Hakuna mtu anayerithi degree, cheti kile ulichoondoka nacho kwamba
Hata hamna hata mmoja anaweza kufanya ile kazi niliyofanya, hamna mtu anaweza kurithi. Ukiangalia kwenye Biblia wanasema sio generation moja tu na ya tatu ifike. Kwa hichi ninachokifanya, jiulize we, generation ya tatu itafika au itaishia somewhere pale unachofanya sasa hivi? Kwa hiyo mimi niliona na opportunity kubwa tu imetokea, nikasema ngoja na mimi niingize kwanza mguu, nikamaliza, nikaingiza mguu wa pili, mwishowe nikaamua kuogelea. Si umeona?
ndio.
That's how mimi nilivyoacha nursing kwa kweli.
Yeah, umeelezea vizuri sana na hicho ni kitu ambacho ni changamoto kubwa watu kufanya self evaluation. Watu wengi tunaenda tu hatufiki sehemu fulani, okay, ngoja mimi ni evaluate au ngoja niangalie other option, na lakini na hizo options zinategemeana kubwa ni masuala mazima ya finance, kuangalia uko wapi, kwa sababu kuna watu wengi kata mwaka mmoja miaka miwili hajai kuangalia kwamba income yake ni hii hapa, bajeti yake ni hii hapa, kiasi gani kinachobaki na kinabaki kiwe positive. Wengi hatufanyi hivyo, kwa matokeo yake unakuwa unaishi tu siku moja na siku nyingine, una stimulus ikitoka tunasubiria hapa Biden apige sahihi, wakishapitisha pale tunapiga birthday au nini, unaona. Baada lakini tuangalie katika mazingira makubwa kwamba katika financial budgeting kwamba ile inayokuja ni budget katika mazingira gani, iende katika mazingira yapi. Sasa najua wewe kama vile mtaalam na unafanya kazi na umekuwa ni licensed, una timu ambayo inaitwa Timu Upendo ambayo una operate nayo. Tuelezee katika Timu Upendo huwa mnafanya services zipi, na mtu ambaye yuko mfano kama hapa akitaka kupata services zenu anawezaje kuanza kuwasiliana na nyie?
Ni asante sana kwa hilo swali, kwa sababu sisi timu ya Upendo kama tulivyojiita ni watu ambao tunapenda kila mtu, tunakaribisha kila mtu. Kama sisi tulivyopata hii opportunity tukafundishwa kufanya hii biashara, na sisi tunafundisha wengine ambao wanaweza kukaa sawa na sisi na vitu tunavyoviamini, kwa sababu katika masuala bwana ya maisha kila mtu anakuwa na kitu anaita dreams. Kwa hiyo sisi dreams na mission tulizonazo, kama mtu anaweza kuwa anaelekea kuweza kufanya kitu kama hichi, tuko open kumfundisha. Lakini pia katika services zetu kwa kweli tunafanya services zote. Cha muhimu ambacho tunachokifanya sisi ni education. Tunafanya no obligation services. Tuna maana gani kwa hivyo? Kwamba hivi mtu yoyote tunayekutana naye tunamfundisha. Wengine wanajua nusu, wengine wanajua zaidi, lakini sisi bado tunafundisha vile vile tunavyofundisha kila mtu, ili tuweze kuhakikisha tunaanzia kwenye level ground ya kila mtu ambaye knowledge yake. Tukimaliza hapo, umeona, tunaangalia kama wewe umeongea vitu viwili vitatu hapo ambavyo sio vile, yani kwa Kiswahili havitumiki sana. Unasema neno budget. Watu wengi hawaangalii hela inaingia na kutoka kiasi gani. Hawaangalii, wanatengeneza tu na kutoa, wanatengeneza tu na kutoa.
Ukasema wengine wanabakiza hapo, wana hela ni positive iliyobaki. Wengi hapana, haibaki kitu, na iliyobaki ni deni kwenye credit card. So sisi tunaongea na kila mtu na tunamfundisha jinsi ya kufanya hivyo vitu vidogo vidogo, awezeje kuangalia hela yake inaingia na kutoka, kiasi gani inaenda wapi, hata kama inaenda kwenye vikoba wanacheza Watanzania, huko inakaa muda gani kwenye kikoba, unapata faida gani?
Yeah.
Umeona? And then ukimaliza, so you know, kwa hiyo tunachukua ordinary people, watu wa kawaida kabisa. Experience usiwe nayo, sio lazima ufanye biashara na sisi kwa ajili ya kufundisha wenzio na kutengeneza pesa, lakini tunaweza tukakusaidia wewe na pesa zako kuzielewa kwanza. Kama ukiqualify kwenye services tunazoziprovide ambazo zina focus na vitu vinne. Cha kwanza tuna focus kwenye nani? Wewe kuelewa katika hiyo zo hela unakoziweka kwenye account ni account gani? Kwanza uelewe huko uliko na ni kwa nini. Alafu namba mbili, hizi kama una familia watoto, umewaandaaje kwa ajili ya baadaye? Kwa sababu watu wengi wanasubiri wawe na hela nyingi kuanza kuandaa maisha ya baadaye. Ya tatu, una mpango upi wewe kama leo pap umetoka hapo nje, umeangukiwa na chuma, umeondoka, familia yako inakuwaje? Hiyo hela uliokuwa unaleta kila siku itatoka wapi? Umeona? Ya nne ni kuangalia wewe kama wewe labda baba au mama, umenielewa? Kwa sababu watu wengi wanafikiria tu mtu anayeleta hela ni yule anayeenda kazini. Hata yule aliyebakia nyumbani kuangalia watoto akiondoka, je, umenielewa? Ile lifestyle ya watoto itabakia vile au itabadilika? Na kama ikibadilika, inabadilikaje? Ukiumwa, sisi tuna GoFundMe, wanatengeneza billions of dollars right now kwa kutupa sisi service ili tuweze kuchangiana pesa. Wao wanatengeneza hela nyingi sana, lakini hiyo itakufanya wewe urest in peace. Watoto wako je, wataenda maisha yale ile ulichokuwa umeandika kifanyike kitafanyika?
Unabaki kwamba kwenye msiba mtu analia, sio kwamba analia kwamba amekupenda umeondoka, analia kwa sababu ataishi vipi kesho yake, kwa sababu you are the only one na hujaandaa mazingira. Badala watu kufurahia maisha yako, inakuwa ni machungu zaidi.
Kwa hiyo watu wengi ukiwaangalia, kwa kweli service tunazozifanya sisi ni nzuri kwa kila mtu, lakini focus yetu ni wewe uelewe hizo service ni muhimu kwako, kwa sababu kama sio muhimu kwako, unajua hautokaa uzifanye na hazitokufikisha mahali. Kwa hiyo tunafundisha watu kwenye kufanya hii biashara wakitaka, tunawafundisha watu kuweza kuangalia pesa zao na kuzielewa wanaziweka wapi, na sisi tunapatikana sana namba ya simu, kwa sababu watu wengi sana wanatumia WhatsApp. Ukiwapa email hawatumi, ukiwapa website hawarudi. Kwa hiyo tumeshajua sisi watu bora uwape tu namba ya simu.
Tunajuana sisi wenyewe.
Mpe namba ya simu, yani anaweza kakutext WhatsApp, ukimjibu ajibu tena, lakini tutafika, ndo tunabadilishana mawazo ya kwamba tubadilike jamani, tusiwe waoga.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo nawapa namba yangu ya simu, mimi niko open sana na naweza nikawapa hapa hapa kama ukitaka.
Ya, tutajie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 517-980-4114. Tena ni 517-980-4114. So ukinitafuta naomba useme umeipata namba yangu hapa ili nijue kabisa umenipata wapi, kwa sababu kaka Ernest anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha sisi ambao si wazaliwa wa hapa tunaelewa hii nchi tuliopo, na wale walio nchi nyingine pia waelewe kuangalia mazingira yao kama wako nchi za nje ya Marekani, kuelewa kuko pale pale, ni system tu tofauti. So hivyo ndo mnavyoweza kunipata mimi, na mkinipata mimi nitafanya quick assessment ya 15 minute tuone kama naweza kusaidia, na nikiweza nitakupa extension ya muda wa lisali moja.
Ya, yaani umeeleza mambo mengi sana ya msingi, lakini kuna watu wengi hapa Marekani ambao wana income moja, na ndio tulivyo wengi, yani kwamba maisha hapa kwamba, yani kwamba hana dili nyingine ya pembeni. Lakini ninavyofahamu mimi ni kwamba Timu Upendo, mtu anaweza baada ya kumfundisha na akiwa anapenda anaweza kuwa katika timu yenu akafanya mnachokifanya na akapata license na yeye akaanza kufanya part time, na kama baadaye akiamua anaweza akaenda full time. Unaweza kuelezea jinsi gani mtu anaweza akajoin hiyo team na kuweza kuwa haraka haraka, average ni muda gani unaochukua na hizi license inabidi azifuate vitu vya namna ile pale, na anafanya kazi katika pace yake na faida zake zinakuwaje ili mpaka baadaye kuja kwa full time?
Yaani kwa haraka haraka kwa kweli, kwa sababu tunafanya maswali ya pesa na Marekani ukigusa pesa lazima uwe na license. Umeona eh? So kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba watu wengi wanasema oh, watatuscam.
Yeah.
Huwezi kupewa license ya kuwa scammer, okay? Watu inabidi waelewe. Nchi haikupi license kuscam. Kama hawana license. So license ambayo unaipata itakuwa inatokana na state yako.
Yes.
Na sisi watu wengi ambao tunawaongea nao na tukiwa screen tukiona ni right fit, na tuna screen nini background yako, umeona eh, kwa sababu lazima uwe vizuri na sheria ya Marekani, makaratasi lazima uwe vizuri, masuala ya makaratasi yamenyoka, umeona eh? Alafu tunaangalia na wewe, je, kama unavyoishi maisha yako utakuwa sawa na unaendana na masuala ya upendo, kwamba uko tayari kuwasaidia watu wengine kuliko kujisaidia peke yako.
Ethics.
Kwa sababu watu wengine wanaingia sehemu wanasema mimi naenda kusaidia watu, afu wanaanza kujisaidia wenyewe kabla hawajasaidia watu. So sisi ndio hivyo tunavyosimamia kwamba mtu anayekuja tunamfundisha kwa moyo mmoja, na mtu tunayemsaidia katika hela zake tunamsaidia kwa moyo mmoja kwa ajili ya anakokwenda. Kwa hiyo ukiwa kwenye hivyo vitu ukawa uko sawa, tunakuonyesha ni jinsi gani ya kufanya license. Wengi wanafanya license kwa muda wa wiki moja, wiki mbili ukifata, na pia tuna offer support ya training ya kwa ajili ya kusoma. So watu wanaweza wakaingia kwenye darasa letu la kusoma kupata huo mtihani. Wakiingia kwenye madarasa tuna mida, na kama huo muda haufai kwao tunatengeneza muda wao special, kwa sababu wanafanya makazi ili waweze kupata license yao. Baada ya hapo, ukiwa na license na ukaweza kuingia kwenye timu yetu, tunakusaidia wewe kutokana na muda wako, kwa sababu lazima ushikilie ile kazi ya kwanza kama hela ya kuweza kuendelea kukimbizana na mji wako ulionao. Wakati huo sasa unaweza sisi tukawa tunakufundisha kutokana na muda ulionao sasa. Kutokana ni team, kwa hiyo wewe ukiwa upo tayari lazima team member wetu atakuwa available kwa ajili yako. Ndio maana tunajiita team, kwa sababu tusipokuwa na watu wa kutosha, then mida ya watu iko tofauti, hatutoweza kusaidia watu ambao wana muda mchache. Na ukishaanza kuweza kufanya hivyo, ukiwa una idea ya unataka ujifunze kila kitu, inategemea na muda unaotupa. Kama mtu unakuwa unaweza ukatoa muda mwingi, hata miezi 3 unakuwa uko tayari kuanza kufanya hii biashara mwenyewe. Lakini kama muda ni mchache, unaweza ukachukua hata miezi 6, lakini wakati unajifunza, ukipata license, ukapata wateja wakati unajifunza, utaanza kulipwa nusu ya ulichotakiwa kutengeneza ukiwa unafanya mwenyewe. Kwa hiyo watu wanaweza kuanza kutengeneza hela mapema zaidi kutokana na knowledge walionayo. So sio lazima ujue kila kitu wewe kuanza kutengeneza hela, hapana. Katika training yako ukiwa na license utaanza kulipwa chochote huko barabarani.
Na nataka niongezee kitu hapo nithibitishe unachokiongea. Mimi nimekaa California kama miaka 7, na nilipitia hiyo step. Nilikuwa licensed, nilifanya mtihani mara kwanza nikafeli, mara ya pili ndo nikafaulu. Mimi sio mzuri kwenye maswali ya multiple choice. Mimi ni longolongo nyingi za kuandika. Kwa hiyo mara kwanza nikala kichapo, nilikuwa sasa sijui marks ngapi sikumbuki. Mara pili nikafaulu. Kwa hiyo unachokizungumza unazungumza ni sahihi. Huwezi kukaa chini na mtu kuongea naye hivyo vitu, lazima uwe licensed first. Kwa hata mwenyewe nilikuwa naenda na World Financial Group ambao walikuwa maeneo ya nani, Ventura kama sijakosea. Yeah, kwa hiyo hiyo ninachokizungumza ni sahihi. Mimi mwenyewe sema sasa hivi ni mambo mengi sana, lakini vitu ambavyo ninavyo promise ni kwamba ni kitu ambacho mimi ninavyosema kwamba nataka kuja kuretire, lazima ninafanya vitu kama vya namna hii hapa on my own pace, kwamba jioni nitakuwa watu tukutane jioni tuongee kitu fulani. Ni vitu vya namna ile pale ambavyo hutumii nguvu, unapanga kwa ratiba yako, you become boss of your own life. Kwa hiyo binafsi na endorse unachokifanya, na kwa sababu nakifahamu, nilifanya mtihani huu hapo, na ninafahamu hizo process zinavyoenda, na ni state licensed, state unayokuwepo, kila state wanakuwa na mitihani yao. Yeah, ni kitu ambacho kinafanyika na kinaendelea vizuri, unaona. Na baada hapo inakuwa ni nguvu yako, jinsi unavyotafuta watu, na unavyo accumulate hizo hela ni kitu ambacho kipo na kinawezekana, kwa sababu nafahamu kwamba watu ambao nilikuwa naenda kwenye World Financial hapo Ventura, kulikuwa kuna jamaa mmoja na mke wake hawana degree but they make kila mmoja minimum, mwanamke alikuwa na make kama half a million, mwanaume alikuwa na make more than a million in a year, more than watu wa kawaida. Kwa hiyo ni kwamba ni jinsi gani dedication uitumia katika hivi vitu. Lakini sasa advantage kubwa ambayo nataka niongezee, na kwa nini na watu nataka niwaambie waje kwako, ni kwa sababu ninachukulia mfano mimi, yes, they are all licensed, they are all professional, I understand that. Lakini kubwa zaidi binafsi nitamtrust immigrant mwenzangu ambaye ni mtaalamu kulikoni huyu Marekani wapo ambaye hana exposure kama ya kwangu. Kwa sababu mimi kama nilikuwa naongea na wewe naweza kapiga story, bwana, kule Kigoma kule kwetu huu ni msimu wa mvua, kwa lazima nikajenge nitume hela ya kitu fulani. Lakini kaenda kwa Marekani, so why do you need to send money to your father? Unaona, yeye hawezi kupata concept ya budgeting. Anambia, bwana, shangazi yangu ana msiba, lazima nichange. So, why? Ataniambia kwani haona health insurance, haona life insurance. Kwa hiyo unaona kwamba nitakuwa na mgogoro mkubwa na huyu mtaalamu ambaye ni Marekani katika mabudgeting na mambo mengineyo, lakini nikiongea na mtu ambaye nina share some sort of background inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa mimi nashauri watu, kama unaye Marekani unamwamini, it's okay. Simaanishi kwamba kwa sababu watafanya kutana na sheria, lakini it is easy to have a good connection na mtu anayetokea katika bara la Afrika, mnakuwa mnaweza mkasaidiana, akakupa ushauri mzuri na akaongeza na context. Na wakati tunaongea kwenye video ya Kiingereza tunaongea na wewe, ulizungumzia mfano mmoja kwamba watu should make the decision kwamba una invest wapi. Kama umekuja hapa, simu una invest hapa, sio nakuwa ngoja ni invest hapa, ngoja nijenge nyumba pale ya kufikia wakati uende kutembea Tanzania au Kenya. Kuna hivyo vitu ambavyo mtu kama wewe unaweza kuniambia mimi right away, kwa sababu na wewe umefanya your decision by experience na umeona faida na hasara zake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo umevizungumza.
Asante sana, yani umeweka vizuri sana zaidi yangu mimi kabisa. Hey, I say, yani nashukuru sana.
Haya, nikuongezea swali lingine ambalo immigrant lingine, nazungumza sana kwa sababu sisi tuna changamoto zetu tulivyokulia huko Afrika.
Sawa kabisa.
Sometimes hata kama mtoto amezaliwa hapa, sometimes tunashukuru kwamba makuzi yetu tulikulia ni sahihi. Yes, kuna mengine kwa ni sahihi, lakini kwa kacha hapa sometimes au life la sasa hivi hata kama kwa Tanzania ni tofauti. Zungumzia utamaduni ambao wewe kama mzazi unahakikisha kwamba mtoto wako anakuwa na ile understanding ya fedha, kuizoea fedha na kuweza kuwa na ile tunaita ambao ni ile wanataka kama ile FIRE, financial independence, early retire early, yani ile kwamba ile concept kwamba na ile independence ya kifedha, sio ya kusubiria kumnyenyekea bosi kama vile Mungu mtu. Wewe umeishi vipi? Kwa sababu una watoto, una impact vipi katika wale watoto kuwa transform katika hayo mazingira?
Yaani sisi tunashukuru Mungu kwamba watoto wetu tulianza wakiwa wadogo, yani kabla kabisa hata hatujawa na katika hii biashara ya kuwa financial professionals. Kwa hiyo yani tulianza tukiwa wadogo kwa sababu tulielewa sisi tulikotoka. Unajua sisi nchini kwetu wazazi wana hela hawana, ukiomba wanakuambia hawana, right? Kwa hiyo sisi tumetoka kwenye yale maisha, sina bwana, sina, si nimekupa juzi, umeona?
Yeah.
So unakuta relationship tulionayo na pesa ni kila siku mtu hana. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unavyokuwa hujui indirectly una hela ya kutosha na unafikiria bado huna, umeona? Kwa hiyo sasa ukiwa na ile na ukielewa mapema, unaanza kuwafundisha watoto kwamba pesa ni kama ni tools, umeelewa? Ya kufanyia vitu vingine. Unabidi waelewe jinsi ya kuifanyia. Kwa mfano ukiwanunulia kompyuta wanajua kila kitu ndani yake, ukiwapa simu wanajua kila kitu, na pesa nayo iko hivyo. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunakuza watoto wetu walivyokuwa wadogo, walipata vitoitoi viwili vitatu, sijui Krismasi, unaona miti mikubwa, wameweka madude makubwa pale. Sisi hatukukua hivyo, umeona eh? Tukaga na tunawawekea envelope, tunawawekea pesa. Kwa hiyo kila mtu anaendelea kuangalia hiyo kitu ulikuwa unasema kuhusu budget, wanaanza kubudget hela yao mapema, wanajua kwamba hela sio ile ya kwamba tunawafanya kama hii kacha ya Marekani, mtoto akiosha vyombo umpe hela. Hiyo biashara hamna, utaosha vyombo tu hamna hela. Lakini event unakuwa unapewa hela ili uweze kumaintain hela zako mwenyewe. Tumekuja kujifunza watoto wetu, mkubwa wa kiume ana miaka 18, wa katikati 12 msichana, na mvulana wa mwisho ana miaka 10. Wavulana wote wanatumia hela zao haraka sana, lakini yule msichana yeye anawekaga hela yake kufikia hatua kwamba labda kila shuleni kwao wakati wa kila Jumanne waga wanaweza wakapeleka hela kwenda kule shule, alafu wakanunua pizza. Umeona? Kwa hiyo akikuomba wewe hela, ukimwambia mimi sikupi hela ya pizza ya Tuesday, wewe si unazo za kwako, atasema hapana, nitapaki tu lunch. Lakini wenzio wanasema haina shida, wanaenda wanakula pizza. So unaona kabisa relationship ya hela ikoje, ili uweze kuwafundisha vizuri kutokana na wakoje, kwa sababu huyu wa katikati sisi hatuna haja kumfundisha kusave, sasa inabidi tumfundishe kuspend a little bit. Umeona? Kwa hiyo hawa wengine inabidi tuwafundishe kusave. Kwa hiyo na wanasave wapi hela zao, wanawekaje na vitu kama hivyo, ili waweze kuelewa. Kwa hiyo hii kitu inatusaidia sana hadi watoto wetu wanavyokuwa wanaweza kufanya vitu wenyewe, katika guidance tunawapa tu. Sisi tunawakunja tu waende wapi, lakini wao ndo wanaanza kupata ile experience ya pesa, wawe na relationship yao wenyewe, ambao nafikiria sisi sana kwamba ni muhimu sana wewe kuwa na relationship ya hela, kwa sababu watu wanasema kwamba hiyo hela inaletaga dhambi. Hapana, hela haina dhambi, watu ndo wana dhambi. Wakipata hela wanaonyesha dhambi zao zaidi. Kwa hiyo ndo
Waswahili wanakuambia pata na tujue tabia yako.
exactly. Kwa hiyo sasa unaangalia unasema eti, bwana huyu mbaya kwa sababu ana pesa. Hapana, alikuwa mbaya tu, pesa inanyoosha mambo yake yaonekane vibaya zaidi.
Ndio hivyo yani.
Ndio hivyo sasa sisi tunavyofanya, na inatusaidia sana katika watoto wetu, wanajua kwamba hawana hofu ya pesa. Kwa hiyo watakuwa na kuhandle pesa zao vizuri zaidi ya.
Yeah, umeongea vitu vingi vya msingi mno, lakini mimi nazidi tu kucall kwa atakayesikiliza video hii hapa, na hasa kwa Watanzania, wa Kenya, sijui wa Congo, sijui watu wa Comoros, sijui Mauritius, mtu anaongea Kiswahili, unakutana hii video, share na mtu mwingine, lakini mbili, waweze kuwasiliana na mtu kama wewe. Yaani ni kwamba hakuna obligation, ni kwamba kama unavyoenda kwa doctor unapata tu bwana, what is your financial status, kama kucheck in inakuwaje. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho cha msingi mno, na washauri watu wengi watumie hiyo opportunity, wasisubirie mpaka umefikisha miaka 60 ndio unashangaa kwenye benki umebaki na shilingi 100,000, hiyo ndio retirement yako, afu unabaki inabidi niende kupiga box hapa sasa. Kwa hivyo ni vitu vya msingi mno ambavyo watu inabidi tuvizingatie kwa kusema ukweli yani.
Ni kweli, yani nashukuru sana kwa muda huu kwa kweli. Na ni matumaini tu kwamba watu wataelewa na watataka kujifunza zaidi.
Yeah. Kwa mfano ukitoa ushauri wa mwisho kwa watu walioko hapa, Waswahili wenzetu, immigrant wenzetu, waweze kuwa katika laini nzuri ya matumizi ya fedha na kufanya investment nzuri na mambo mengineyo, ujumbe wako wa mwisho ni upi kwao?
Ujumbe wangu wa mwisho kwa kweli wao umeshausema kwamba hivi wawe waangalie pia na yule mtu ambaye anawashauri anaelewa walikotoka. Umeona eh? Kwa sababu hata sisi kwenye Timu Upendo tukipata mtu ambaye si Mtanzania na kuna mtu ambaye anatoka kule anakotoka, tunawapea hapa kwa sababu wanaelewana. Umeona eh? Wanaelewa wametoka wapi, wanajua kuna zile vitu ambavyo huongei vinajulikana, ili tuwapeleke wanakokwenda. Kwa hiyo hata sisi jamani ambao tunaongea Kiswahili, ukija kwenye mimi unaweza ukawa mwepesi wa kuniambia hiyo sijaelewa bwana, hebu explain zaidi. Ukienda kwa mtu mwingine
Kwa sababu lugha hii nyingine ina technical, unaweza kushinda inakupita hivi.
exactly, alafu hutaki kuonekana mjinga, basi na wao wanakufunika na wao wanakubali.
Yeah.
Umeona, usikubali kufunikwa, number one. Number two, kubali kuangalia hela zako mara nyingi. Sio mimi tu peke yangu, mimi naweza nikakwambia kitu, kutana na mwingine, kukutana na nini. Angalia maisha yako yanavyobadilika, ubadilishe na wewe plani zako za kipesa na unakokwenda. Ni muhimu kukaa na financial professional kwa sababu wao wanakufundisha kwanza. Ukishaelewa ndo wanaangalia wewe uko wapi. Hawakupi plani zao kutokana na wao wanavyofikiria wewe uende wapi, ni kwa sababu unavyofikiria wewe. Umeona eh? So tusiogope jamani kuwa wawazi wa pesa zetu. Ni kama vile tu mnafisha mimba itaonekana siku moja, kwa sababu wewe utaona una hela afu ukifa si tuna GoFundMe, tutajua tu ulikuwa una hela. Umeona eh? Si bora useme mapema watu wakusaidie. Kama utengenezi ya kutosha, tukufundishe jinsi ya kutengeneza pesa. Kama unayo una haiko kuzuri, tufanye hela yako itengeneze hela.
Umeona eh? So tusitue wawazi tu kwamba hivi hey, sisi tunakuwa na license ili tusiwe tunashare mambo ya watu kwa mtu mwingine na tusikufanyie ubaya, kwa sababu tukifanya ubaya watatufunga. Kwa hiyo muwe na amani kwamba mko kwenye mikono mizuri na intention yetu ni nzuri sana na no obligation. Kama alivyosema hapo kaka yetu kwamba hatukuchaji chochote na huna haja ya kufanya chochote mradi uelewe.
Yeah. Unaweza ukataja namba yako ya simu tena kwa wadau tena?
Namba yangu ya simu ni, yeah, absolutely. Namba yangu ya simu ni 517-980-4114. 517-980-4114. Nitafute, lakini kumbuka useme umepata namba yangu hapa ili platform iendelee kuendelea, kwa sababu bila hii tusingekuwa hapa today.
Kusema kweli hiyo imekaa vizuri mno. Yeah. California umekaa muda gani?
Miaka 15 yote.
Oh, okay. Hiyo imekaa vizuri sana. Okay, now I mean weather, mambo safi huko.
Huku mambo kwa kweli weather ni nzuri tu, yani kila mtu alivyopata snow iliwafungia ndani na sisi tukasikia baridi. Lakini bila hivyo huwa tuko katikati hapo 50, kishuka sana usiku 40 basi.
Okay.
Na sehemu tunayokaa sisi hata ikiwa wakati wa muda wa joto hatufiki 100. Kwa tuko hapo katikati 80, 90 sana sana. So hali ya hewa ni nzuri. Yeah.